Sasa neno Mungu linasema, Farao akawaambia watumwa wake,
Inasemaje? Ndio. Farao akawaambia watumwa wake,
tupate wapi mtu kama huyu
tupate wapi mtu kama huyu
mwenye roho ya Mungu ndani yake?
mwenye roho ya Mungu ndani yake? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Okay. Kama unaandika, una sehemu ya kuandika, andika mtu wa thamani. Mtu wa thamani. Kwa nini vijana wengi hawana thamani? Naanza hapo. Kwa nini nafikiri vijana wengi thamani yao haipo? Kishangaa nakwambia vijana wa leo bwana. Vijana wa siku hizi bwana. Nadhani nimesikia hizo kauli. Kwa nini vijana wengi wanakosa thamani? Ama tusi generalize, tusi specialize, tuseme kwa nini watu wengi wanakosa thamani katika kizazi hiki? Na hichi kizazi kinajulikana kama kizazi cha uzinzi na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wengi wanakosa thamani kwa sababu ndani yao hawana kitu kinaitwa roho bora. Nisaidie kusema roho bora. Okay, na ndio maana unapoangalia vijana wengi makanisani wanaabudu, wanamsifu Mungu, wanacheza, lakini ndani yao hakuna ibada. Hakuna Mungu huyo wanayemwimbia. Yaani hakuna Mungu huyo wanaosema tunamsifu. Sikiliza. Mungu anayeabudiwa, anayesifiwa, hasifiwi kwa kinywa. Hasifiwi eti kwa kusema kwamba ninampenda Yesu. Yaani kusema ninampenda Yesu haimaanishi kwamba Yesu anapokea sifa yako. Kinachomfanya apokee sifa ni kwa sababu ya ndani yako kuna nini. Sasa vijana wengi wamekuwa wakimwabudu Mungu kwa kinywa, wakisema tunampenda Mungu kwa kinywa, ila ukiangalia ndani yao yamejaa mawazo, yamejaa mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndani ya vijana ukifunua vinywa vyao au ukifunua akili zao, utakuta wamejaa na miziki. Ndani yao ukikuta wamejaa na vitu vya kidunia. Na moja kati ya kauli ya vijana wanasema ujana ni maji ya moto. Umewahi kusikia hiyo kauli, si ndio? Okay, sasa huwa nawaambia hivi, kama ni maji ya moto, kwa hiyo maana yake umeambiwa uchemkie kwa shetani. Yaani kama ni maji ya moto umeambiwa ndio uchemkie kwa shetani. Naongea na 3 form 1, mnasikia eh? Hii ndio mnakuwa kwa saizi. Mnapoendelea kukua, mnapojiingiza kwenye mnapoingia huko shuleni, mtakutana na makundi ya vijana, wengine wameokoka, wengine hawajaokoka. Lakini wote hakuna wa kumtofautisha kwamba huyu ameokoka na huyu hajaokoka kulingana na watakavyoenenda wakiwa katika mazingira ya shule. Kwa nini? Ndani yao hakuna Mungu. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Farao akasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake? Maana yake hao watu bora, watu wa thamani hawapatikani kirahisi. Nisikilize, thamani yako itapanda si kwa sababu eti umemaliza PhD, eti kwa sababu utafika utamaliza degree 3 au 4. Wako wengi sana wamaliza elimu zao za juu sana, thamani zao ni ndogo. Wanapita baba anasema cheki yule mlevi, cheki yule kahaba, cheki yule jambazi, ana degree, ana PhD. Thamani yako haitapanda eti kwa sababu nina masters. Nisikilize vizuri. Najua unaweza kusema mimi ninaposoma ndo thamani yangu itapanda. Kuna watu ambao wana kila kitu lakini hawana thamani. Hujai kuona mtu amesoma anatoa point yeye na wewe, si nyamaze tu. Hujai kusikia? Wapo wengi sana. Kwa nini? Thamani yao ni ndogo. Namna ya kitu walichonacho ndani ndicho kinachotoa thamani. Thamani ya mtu haipandi eti kwa sababu ya muonekano, eti kwa sababu you are so giant, eti kwa sababu you are so fat, eti kwa sababu you are so tall, ndo thamani yake inapanda kwamba jamani huyu mtu. That's why ungekuwa unaona mawe makubwa unayoona yangekuwa na thamani kuliko almasi au madini ndogo sana yanayojaa hapa kwenye kiganja. Kinachotambulisha thamani ya mtu ni kile kitu ambacho kiko ndani yake. Sema kitu ambacho kiko ndani yake. Na ukitaka kujua nini ambacho kiko ndani ya mtu, huwa tunaangalia namna ya anavyowaza na anavyotenda.
Kumbuka, mwanadamu yoyote hana wazo la kwake. Sema mwanadamu hana wazo la kwake. Wazo la mwanadamu ama limetoka kwa shetani ama limetoka kwa Mungu. Sema amen. Sasa mwanadamu, maandiko yanatuambia kabisa kwamba anayewaza kibinadamu anawaza mawazo ya nani? Ya shetani. Maandiko yanatuambia wakati Petro alipofunuliwa kwamba Yesu alisema watu wananiona kuwa mimi ni nani? Naongea na watu hapa. Naongea na wasomi hapa. Asema watu wananiona kuwa mimi ni nani? Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alimwambiaje? Akasema sio damu na nyama vilivyo kufunulia hili. Si unanielewa? Akasema aliyekufunulia haya mambo ni Baba wa wapi? Okay, lile wazo la kusema wewe ni mwana wa Mungu lilitoka wapi? Okay, at the same time, muda mfupi tu baada ya hilo, Petro huyo huyo ndani ya hiyo hiyo kifungu, maandiko yanasema Yesu aliposema ninakwenda kufa, nakwenda kuwa mikononi mwa wenye dhambi, mwana wa Adamu atauawa, atazikwa na siku ya tatu atafufuka. Petro alisemaje? Wasomaji wa Biblia, Petro alisemaje? Hayatakupata. Very good. Hautakufa. Hilo wazo alipata kwa nani? Kwa shetani. Acha kumunya maneno. Hilo wazo at the same time amelipata kwa shetani. Muda ametoka kusifiwa Petro kwamba mwili na damu havijakufunulia haya. Muda mfupi huo wakaambiwa rudi nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, kwa maana unayawaza ya nani? Ya wanadamu. Okay. Kumbe anayewaza ya wanadamu ni nani? Sasa hebu muulize rafiki yako, wewe unawazaga nini? Hapa sikujibu, atajua mwenyewe ni shetani au ni nani. Aya, muulize ushawishi wako unachokiongeaga kinatokaga wapi? Sio nielewa lakini. Sasa usitujibu kwa sababu ya heshima yako, tunakuheshimu. Ila unajua kwamba mawazo yako unayowaza 100% wewe ni shetani. Yaani kuwa shetani sio mapembe. Unajua ulishakaririshwa kwamba once you call Satan or devil, unasema labda ni jitu fulani lina mapembe, ni jitu fulani linatisha, afu leusi ti. Pole. Shetani ni handsome, ni beautiful, ni tall, ni fat. Anaweza akawa tena smooth. Shetani hayuko kama fikra zako zilivyo zinavyosema, ni unaunda picha ya shetani, picha ambayo imeundiwa na wazungu wanaokuonyesha kwenye sinema kwamba ni shetani ni leusi afu linatisha, alafu Mungu ni mweupe na malaika ni weupe. Ni picha tu imecreatiwa ili kuwa brainwash wa Afrika ambao hawana reasoning. Sema sio mimi. Mimi na reasoning kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize, shetani anakuja kwa njia ya mawazo kama vile ambavyo Mungu anavyowaletea watu mawazo ya kutenda. Kwa hiyo ndio maana mtu yoyote anaye kazi yako mwanadamu, ndio maana kwenye mind huwa kuna kitu kinaitwa feeling, huwa kuna kitu nadhani, ngoja niongee Kiswahili, kuna kitu kinaitwa hisia, kuna kitu kinaitwa nia na kuna kitu kinaitwa maamuzi. Sema maamuzi. Sema hisia. Sema nia. Hicho ndo kimekaa kwenye nafsi. Sasa kule kwenye nafsi ndo kunapokea mambo mengi, ambako Mungu atasema na wewe na shetani naye atasema na wewe. Kazi yako wewe ni kule kwenye maamuzi, kwenye reasoning, kukubali alichosema shetani au umkataze, ukubali alichosema Mungu. Sasa ukikubali alichosema shetani na ukakitenda, wewe ni nani? Wewe ni nani? Okay, ukikubali alichokisema Mungu na ukakitenda, wewe ni nani? Wewe ni nani? Nashukuru kwa kutamka vizuri. Nifikiri utaogopa. Zaburi ya 82, maandiko yanatuambia kuanzia nadhani mstari wa 5 wa 6, asema ninyi ndinyi miungu na wana waliye juu pia, ingawa mtakufa kama wanadamu. Kwa hiyo Mungu tunapokuwa wengi tunaitwa miungu, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana mwanadamu, Mungu muumbaji wa kwanza, muumbaji wa pili ni nani? Sema mwanadamu.
Mwanadamu.
Na Ndio maana mwanadamu akitamka kwa kinywa inakuwa. Ukisema mimi hesabu nitafeli, na kweli utafeli. Unajua watu wanajiumbia wao maisha yao. Sisi ni wa hivi hivi, yani hata kwenye ukoo wetu hakuna aliyewahi kununua hata gari. Ndani yako hakuna kitu bora. Ndani yako roho yako imekuwa mufilisi, imekufa. Shika jirani yako, mwambie umekufa au uko hai. Maneno yako yanatutambulisha kwamba umekufa au uko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwanadamu ana uwezo wa kufanya chochote kile anachokitaka, kama ambavyo Mungu aliposema na iwe nuru ikafanya nini? Akasema na iwe mianga ikafanya nini? Maandiko yanasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa hiyo hata wewe mwanafunzi unayenisikiliza hapa, unaweza ukawa vyovyote vile unavyotaka kuwa, na unaweza ukawa vyovyote unavyotaka kuwa, negative au positive, kulingana na namna ambavyo utataka kitu gani kikae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kadri ya kile kitakachokuwa ndani ndicho kitakachokuwa kinakusukuma utamke ushindi, utamke mafanikio. Hata kama wenzako watakuona wewe ni wa mbili mbili, unapataga 10 10 tu, unapataga tatu tatu tu, utasema mimi sio huyo. Hapo niliteleza tu, mimi ni wa wani. Wewe utapata wani wewe? Wakupata wani ndo wewe. Unaambia mimi nitapata wani tu. Si unanielewa? Waliokuwepo hapa wanafahamu. Wanafunzi waliokuwa wanatoka hapa walikuwa wanatoka wanang'aa, matokeo makubwa. CASFETA hawajawahi kufeli. Sema amen. CASFETA hawajawahi kufanya nini? Hawajawahi kufeli. Na nakumbuka kipindi cha nyuma nilikuwa nawashuhudia. Nikamwambia wakati mimi nafika hii shule, na wakati nafika hii shule nilikuwa na mimi ni mwalimu wa Kiingereza. Kiingereza, literature na Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati nafika hapa nilishika Kiingereza. Sasa nikakumbana na upinzani kwamba wewe Kiingereza kupata hii ni ngumu yani. Yaani Kiingereza bwana kupata hii. Yaani pataga moja nilikuwa napea historia dogo mmoja hivi alikuwa anaitwa Colin. Alipata A yule dogo, yaani dogo alikuwa kichwa waliomaliza 2019 wanamfahamu form moja hivi. Waliokuwepo kipindi kile wanamjua dogo mmoja hivi Colin. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi walikuwepo? Walikuwa wameanza hapo na alikuwepo Ruka, wengine mlikuwa bado. Okay, basi abarikiwe Bwana. Sasa akasema hakuna anaweza kupata A Kiingereza. Aliyeniambia alikuwa ni teacher mmoja, siwezi nikamtaja. Nikamwambia keep quiet, you are not God. Nikamwambia kwenye somo langu atapata A. Wewe haiwezekana. Wana wa dunia wanakuona wanasema naona, kwa sababu shetani anachowahi wana wa Mungu ni kupitia vinywa. Anawatamkia, anasema wameniambia mimi ni wa hivi hivi, utakuwa hivyo hivyo kwa sababu umekubali, accept. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpate wapi mtu kama roho bora inakaa ndani yake, akili udhaifu, akili kushindwa, anakiri mafanikio kwamba lazima nifanikiwe, lazima nifike kule, siwezi nikakubali nikaanguka kirahisi, mimi ni wa Bwana, Bwana ameniita. Kwa hiyo mtu anaendelea kujitamkia baraka na Bwana anajitolea utukufu kupitia yeye. Sema amen. Sasa ilipofika 2020, matokeo 2020 form 4 hapa, sijajua kama kuna walishawahi kunilipa mimi sijui. A zilikuwa 21 za Kiingereza. B zilikuwa 27. Matokeo si mnayo hapa, mkaangalia wenyewe. Zilikuwa 20 ngapi? 21 A za Kiingereza. B zilikuwa 27. C zilikuwa 11. Aliyepata moja Chengula, namkumbuka mpaka leo. Ndio aliyepata B peke yake. Si unanielewa? Unanielewa? Mungu tuliye naye anataka sisi tutamke. Anasema utakoyafungua duniani na mimi nitafanya nini? Nitayafungua. Utakoyafunga na mimi nitafanya nini? Nitayafunga. Anayetakiwa kwanza ni mwanadamu, alafu Mungu anafanya. Sasa wewe unataka Mungu aanze, alafu wewe tena ufanye. Mwambie mwenzako unawazaga nini wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa historia hapa ili ujue kwamba wewe ni mtu wa thamani sana, unajidunisha wewe kwa sababu ya mawazo yako kichwani. Hiyo ni mwaka 2020. At the same time mwaka 2019 nilikuwa nafundisha form 2 Kiswahili. Form 2 Kiswahili. Na mwaka ule bosi wetu hapa alitangaza atakayefaulisha A, B na C basi form 2 na form 4 kuna zawadi zimetangazwa. Kwa mara ya kwanza iliingia hiyo kampeni. Mimi nikasema kwenye Kiswahili mimi nitapata. Akasema Kaputa, acha mambo. Nikamwambia mimi kwenye Kiswahili nitapata. Nitapata zote. Na wewe mbona wanapataga D? Kiswahili wanapataga mwisho mwingine, muda mwingine form 2 anaishia na ka D. Hawajai kupata F kipindi kile. Sijua saizi.
Mimi nitapatikana wewe watakuangusha, naambia mimi napata. Najua huwezi ukaniangusha. Mimi mwana wa Mungu kwenye kimya uniangushe. Labda uangushwe wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwaka 2019 wakafanya mtihani. Kwanza nikaenda. Nilipotamka hivi, atishiagi kutamka. Elia alipotamka kwamba haitanyesha mvua isipokuwa kwa neno langu, alienda kuomba. Usitamke alafu kakaa kimya. Unanielewa lakini?
Amen.
Usitamke kwamba mimi nina wani alafu nakaa kimya, nina wani. Ukishasema nina wani, alafu ni jitu linaanza kujichimbia yani. Liko kwenye kichaka. Huku linaomba, huku linashika daftari bwana. Mimi nina wani bwana. Huku linasoma. Sio nina wani ndio unacheza madisco. Eti una wani. Wani ya nini? Labda wani ya michongo. Naongea na wasomi hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaenda ibadani nikamwambia Mungu, nataka ile zawadi nitakayopewa ninakupa wewe. Nikamwambia nini? Nakupa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo la kwanza ambalo watoto walipata A, B na C mwaka ule. Kwa nilipata zawadi, ilikuwa ni 300,000 kipindi kile. Nilipozipata nikazipeleka zote kama nilivyomwambia Bwana kanisani, nikamwambia ni hizi hapa. Sasa kufikia hapo kuna kitu kinashindikana. Marko 9:23 nasema yote yanawezekana kwake aaminie. Yote, sio moja. Na Luka 1:37 anasema hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Halipo. Shida ni kwa sababu vijana wengi wameacha kitu cha thamani, wamekimbilia udunia. Sasa wanakimbilia udunia, wanachanganya udunia na Mungu, haviendagi. Utaishia kuambulia patupu. Ndio maana Bwana akasema kama umekubali kuwa moto na uwe, umekubali kuwa baridi na uwe, hapa katikati haviendagi, unatapikwaga. Sisi Kiswahili kinaeleweka kabisa, ila unatapikwa.
Amen.
Kwa nini unatapikwa? Kwa sababu hata we mwenyewe huwezi ukanywa maji ya vuguvugu, hayanywe yako. Maji ya nini? Ya vuguvugu. Kajaribishe kunywa. Sio mazuri. Bora unywe ya baridi au ya moto. Advance, naongea na nyinyi.
Amen.
Naongea na nyinyi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo cha baridi cha vuguvugu hapa Bwana anakitapika, huwa akinyweki, hata binadamu mwenyewe akipendi. Hata mwenyewe sipendi vuguvugu, wewe akuwekee chai vuguvugu au akuwekee na nini? Unakunywa hii chai bwana. Yaani wewe mwenyewe utaichukia. Ndivyo ilivyo. Kijana wewe unayenisikiliza, form 1, form 5, mpaka form 6 huko. Kitu cha thamani. Anasema tumpate wapi mtu kama hii ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Anakaa ndani yake. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Malizia hapo. Naona muda wangu umeenda sana na muda umeisha. Yaani ndio shida ambayo ya muda. Yaani muda wangu umeisha. Naomba nimalizie hapo. Maana naona bado dakika 3 watu wakale chakula. Ndio maana kipindi tuliwakataza hamna kula chakula. Na walitii kwa sababu walikuwa wanataka kitu. Yaani unajua mtu anayetaka kitu atajitoa. Lakini mtu ambaye hataki kitu ataendelea kula. Umekula miaka yote umeleta nini? Peshaga tu katumbo na mausingizi. Kwa sababu nakula kula tu. Jumatatu mpaka Jumatatu nakula, afu ni mlokole. Mlokole wapi? Haviendagi. Unabaki mwanadini. Ah, usimseme dada. Unamuumbua dada. Tusomee huo mstari haraka haraka, twende na muda. Nibaki dakika 3.
Wakorintho
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14.
5:14 Biblia inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili
Inasemaje? Mwanadamu wa tabia ya asili.
hayapokea mambo ya
Ah, soma vizuri hapo.
hayapokei mambo ya Roho wa Mungu,
Hayapokei mambo ya Roho wa Mungu.
maana kwake huyo ni upuuzi,
Kwake huyo ni upuuzi.
wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yamtambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Wala hawezi kufahamu. Yatambulikana kwa jinsi ya Roho. Unajua mwanadamu mwenye tabia asili, mwanadamu mwenye tabia asili ni yule mwanadamu ambaye hajakubali kuzaliwa tena. Binti amesinzia kabisa binti. Najua uchovu. Shule najua ni mambo mengi. Uchovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchovu. Sasa nisikilize namalizia. Hey, nisikilize namalizia. Mwanadamu mwenye tabia ya asili, tunaposema asili, Luka, mwache binti wasikilize. Mwanadamu mwenye tabia ya asili, tunapoongelea asili, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke kuna kitu kinaitwa tabia ya asili. Tabia ya asili ni tabia ya uadamu au Adamu, kwa sababu aliyezaliwa na mwanamke yoyote, tabia ya asili, kama hajakubali kufa, sema kufa, Yaani ufe kabisa ti ti ti. Ukishakubali kufa, unazaliwa tena katika ukoo mwingine. Ukoo huo unaozaliwa unaitwaga ukoo wa Yesu. Katika Mathayo 1:1 akasema na Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Inaongelea ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Haya mambo mwanadamu wa tabia asili hawezi kuelewa, hasa wale wana tabia asili, wana dini, hawaelewagi haya mambo. Kwa mwanadamu aliyekubali kuzaliwa mara ya pili anabadilisha uasili. Akishabadilisha uasili anaingia kwenye familia nyingine na kuwaza kunabadilika na kunena kunabadilika. Wanaposema magonjwa, yeye anaongelea kuna magonjwa huku, anashangaa. Kwa nini anashangaa? Kwa sababu ameingia kwenye familia nyingine. Na mtu mwingine anaweza kawa ameokoka lakini bado anawaza mawazo ya uasili. Kwa hiyo huyo mtu hata ukimwambia kuna uzima haelewi, kuna ushindi haelewi. Kwa nini? Bado akili yake, fikra zake zina uasili. Kwa hiyo kuna watu wawili, kuna mmoja hajazaliwa mara ya pili, mwingine amezaliwa kabisa ndani ya Kristo, ila anaitwa mtoto mchanga. Kwa nini? Nalipokuwa mtoto mchanga naliwaza kama mtoto mchanga, nilipokuwa mtu mkubwa nalibadilisha mambo ya kitoto kichanga. Sasa unakuta wewe tokea mdogo bado ni mdogo ile ile, hujai kukua, hujai kubadilisha mambo ya kitoto kichanga, mawazo yake ni yale yale ya kichanga, mpaka mzee unakuwa, mpaka unaelekea kufa, bado unawazaga kichanga, hujai kukomaa. Ndio maana Paulo anawalaumu Waebrania akasema, mmeshakuwa watu wazima, iliwapasa kuwa walimu. Lakini sasa mnahitaji maziwa, si chakula kigumu. Maana chakula kigumu ni kwa ajili ya watu wazima ambao wamezoezwa kupambanua kati ya mema na mabaya. Lakini watoto wachanga wanahitaji maziwa, kunywa maziwa mtoto, na wako na nini kunywa mtoto ndo anakunywa. Lakini mambo magumu hawahitaji watoto. Sasa hao ndo wanawaza kitoto. Sinaongea na mtu wa rohoni hapa. Sinaongea na mtu wa rohoni, au naongea na watu wa mwilini. Watu wa mwilini hawezi kuelewa kwa sababu wamezoea vya mwilini. Na hapa naongea, fanya haraka mtumishi, chakula kinaelekea. Kwa nini? Ni mtu wa mwilini. Fanya haraka. Wakina Wili walikuwa wanafunga masaa 24 mpaka siku mbili. Sijui saa hizi wameenda wapi. Mpaka wewe unakumbuka vita napitia mpaka naitwa na mtaaluma, wewe utakonda wewe. Huyu mtoto utafeli, ulifeli form 2. Sasa mtoto alikuwa anaomba, anaomba, anafunga na jinyima. Mkiona kina wale form 5 wa kipindi kile. Wa form 5 dada zao kwa kipindi kile. Katoto kalikuwa kanaomba, si kama naomba mnaomchunguza naomba huyu binti anafunga kweli. Au ndo aishaviachaga bwana, tuviachage. Yaani havina thamani kwetu. Haya mwanangu, unapiga msosi. Umebadilika hata kunene. Bado una mwili kama mimi, haujai hata hapa kama mimi. Sio bado hata kila, yaani hata kila utaendelea vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Otherwise ukila, maandiko anatuambia wekeni hazina yenu mbinguni pale ambapo hakuna nondo wala kutu awezaye kuharibu. Ila wewe umeweka hazina humu, unapeleka mahali ambapo kuna nondo na kutu chooni. Nakupa mafunuo ambayo hujawahi kuyasikia. Unapeleka chooni ambapo kuna nondo na kutu yanayoharibu mazao yako, hazina yako. Sema amen. Naongea na mtu. Sasa ujumbe wangu leo wake ngeni Biblia. Sikiliza. Ukitaka uwe wa thamani, hebu chukulia mambo ya Mungu kiuzito. Mambo ya Mungu yachukulie kiuzito. Acha kuchukua kama vijana vijana. Vijana wana michanganyo wengi wa kidunia. Kwa Mungu yupo na duniani yupo. Hautafanikiwa. Hautafanikiwa. Hata ukimaliza, nataka nikwambie, ukimaliza una michanganyo hii, utamaliza elimu yako sawa. Utaingia mtaani, utashangaa unapambana na struggle. Hata pa kujiwekeza hauna. Nilikuwa natumia wale mifano wa vijana waliokuwepo zamani sana. Nilikuwa nawaambia, mimi nilisoma na watu wengi waliokuwa wameokoka zamani zile. Namna ambavyo walikuwa wanamheshimu Mungu, Mungu aliwaheshimisha. Sasa ambao hawajaokoka hawamheshimu Mungu. Biblia inasema katika Samueli, watakaoniheshimu nitawaheshimu, watakaonidharau nitawahesabia kuwa si kitu. Kwa hiyo unamaliza, nina PhD, nina degree yangu. Utakaa wewe utatamani mpaka na mume wa kukuoa. Wewe nitamani nitafuta angenioa hata fulani, hakuna. Hakuna. Kwa sababu ukiwa shuleni ulidharau. Uko shuleni una wakaka mpaka watatu wanne. Alafu ukikua unasumbua wachungaji, niombeni nipate mchumba. Wewe ukuonaga shule, si uko nao shuleni. Unatusumbuaje sisi? Naongea na mtu.
Amen.
Thamani yake inapungua kuanzia sasa na inapanda kuanzia sasa. Thamani yako ipandishe kuanzia ukiwa mdogo. Pandisha, unasema mimi nina roho bora ndani. Kama na roho bora ndani, lazima kila mtu aniheshimu. Vijana waniheshimu, wamama waniheshimu. Vijana wa kiume, binti wakuheshimu, walimu wakuheshimu, wakuone ni wa thamani. Ukipita sema wow, Mama mchungaji lakini ka form 2. Wow, baba mchungaji lakini ka form 3. Check hiyo heshima. Tukoga na binti hapa, alikuwa akipita anasema mama mchungaji. Uongo, waliokuwepo zamani wanafahamu. Mabinti wako wanamlingana bwana. Mimi kwa Alfonso form 6, alianza form 5 hapa. Walimu wote walikuwa wanamtimu binti ni mama mchungaji. Kila mtu anamheshimu mama mchungaji. Akifika staff, na mama mchungaji na wewe. Yaani umeona specialization. Yaani kuna heshima fulani ambayo amegain kwa sababu ya roho bora. Cheki wewe ukifika staff viboko. Linajifanya nilokole. Pa, pa, pa. Uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea nguvu kijana wangu katika jina la Yesu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Hiyo leo usingizi kutoka kuanzia sasa. Sasa nisikilize. Ninachokiongelea ni kwamba pandisha thamani yako kijana. Kuanzia leo, hebu tambua kwamba maisha yangu sio haya. Hapa sio mwisho wa maisha yangu. Maisha yangu yanategemewa na wengi. Kuna familia wengine inanitegemea, kuna wazazi wananitegemea, jamii inanitegemea. Sasa unapokuwa na hiyo kiu na shauku, utakuwa mtu wa kutoa kipaumbele kwa mambo ya nani? Ya Mungu. Jana nilikuwa naongea kijana mmoja alisoma hapa anaitwa Martin. Mnamfahamu Martin Mbu? Mnamfahamu? Si ndio? Nilikuwa naongea naye hapa. Ni mmoja kati ya vijana ambao niliwacha hapa wakiwa nguzo katika maombi na katika nini. Alimaliza nadhani. Sasa yule kijana wakati nikawa naongea naye, wakati walipokuwa naomba, namna walipokuwa naambia, nyinyi mnaomba tu, mnajifanya tu. Wana wa dunia. Lakini alikuja akatoka na wani ya ngapi? Ya 6. Mwaka 2019 kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Israeli. Yule kijana alikuwa ni mwenyekiti wa Kaswet. Mnakumbuka Ligi City, mwezi mkamjua. Yule kijana alikuja akatoka na wani ya 9. Lakini mtu ambaye alikuwa wewe unajifanya mbona usomi wewe, utafeli wewe, wanamlamba, lakini ni mtu alikuja akatoka na wani ya 9 form 6. Naongea na mtu. Msamini Mungu wako, huyo Mungu atakupaisha wewe. Acha masuala ya kuangalia angalia na maneno ya walioshindwa kwamba hakuna wewe, hakuna Mungu hapa, hakuna kuomba hapa, hakuna chochote hapa. Wewe wakwambia hakuna chochote. Unarudi nyumbani unasema mimi bwenini, unasema mimi namwamini Mungu kwamba Mungu niliye naye aweza kunishindia na nitafaulu tu. Hata ya masomo yanayosema magumu yatamkie kwamba nitafaulu tu. Sio, unanielewa?
Amen.
Kwa ajili ya muda acha niishie hapo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Acha niombe afu kiongozi wangu atakuja hapa. Naomba ufunike macho yako. Niombe kwa ajili yako.